يقول رسولنا صلى الله عليه وآله وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك. أحبتي في الله، بعد أن نشكر الله سبحانه وتعالى na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala kufikia mwezi wa Ramadhan tukiwa katika afya nzuri, hali njema. Hii ni neema kubwa ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe kubahatika kuweza kufika katika mwezi mwingine mtukufu baada ya safari ya miezi 11. Na katika safari hii kuna wengi ambao ndugu zetu tumewacha nyuma au wao wametuacha, wameelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe bado tunaendelea kupata fursa hii kubwa, nafasi hii kubwa ya Muislamu alizungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaambia masahaba na kutuambia sisi Waislamu wote pale mwezi wa Ramadhani unapofika, akiwaambia maneno haya mazuri, maneno ya kufurahisha, akisema atakum Ramadhanu shahrun mubarak, enyi Waislamu, mwezi wa Ramadhani umefika. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka nyingi, shahrun mubarakun, ni mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake baraka nyingi na khairati nyingi. Mukaddima huwa hadithi au mwanzo wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona kwamba kuna habari kubwa ambayo Mtume anataka kutuelezea katika kutuambia kwamba mwezi wa Ramadhani umefika. Na mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine. Hakusema tu atakum Ramadhan kisha akanyamaza, bali ameweka wazi kabisa akatuambia ni shahrun mubarakun, ni mwezi ambao umekusanya baraka nyingi ndani yake. Ni mwezi tofauti na miezi mingine, haifanani na miezi 11 au mwezi wa Ramadhan hauko sawa na miezi 11 tuliyomaliza katika maisha yetu ya mwaka huu ambao kwamba inaendelea 1447. Masahaba radhiallahu anhum ajma'in wanasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaizungumzia hadithi hii akiwa na furaha kubwa kabisa pale anapofikiwa na mwezi wa Ramadhan. Kana sallallahu alayhi wasallam yafrahu biqudumi shahri Ramadhan, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na furaha kubwa, furaha ambayo kwamba ni tofauti katika miezi mingine. Kwa nini? Kwa sababu amefikia mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, ni mwezi mtukufu, ni mwezi wa baraka nyingi. Alulama rahimahumullah kwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anasema maneno haya katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa mwezi wa Ramadhani ndio anasema maneno haya, atakum Ramadhanu shahrun mubarak. Hakuna hata hadithi moja ambayo inaishiria au inasema katika miezi mingine, kwa mfano mwezi wa Rajab, atakum Rajabu shahrun mubarakun, atakum Shawwal shahrun mubarakun, atakum Dhulhijja shahrun mubarakun. Hakuna kabisa. Habari hizi nzuri ni katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Bishara kubwa hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafungua na mwezi wa Ramadhani pale mwezi unapoanza, ili kuwajenga masahaba kwanza kiufahamu na kifikra kwamba wao wameingia katika mwezi mtukufu, mwezi ambao haufanani na miezi mingine. Hapa ni muhimu kwanza Muislamu akubali, moyo wake ukubali na akili yake ikubali kwamba mimi naishi katika mwezi ambao haufanani na miezi mingine, kabla hujafanya bidii kufanya ibada kwanza. Lakini ni tashihu mafhum, usahishe ufahamu wako wa mwezi wa Ramadhani. Je, unafikia mwezi wa Ramadhani mwezi gani? Nafahamu Ramadhani mwezi gani? Leo ndugu zangu Waislamu, tutapata baadhi yetu tunafahamu mwezi wa Ramadhani ni shahru al-la'ibi wal-lahwi wa shahru at-ta'am wa shahru as-sahari fi al-layli wan-nawmi fi an-nahar. Baadhi yetu leo ufahamu wao mwezi wa Ramadhani, hamu yao kubwa wanangojea mwezi wa Ramadhani ili katika mwezi wa Ramadhani wazidishe kucheza michezo, ile michezo ambayo hawachezi katika miezi mingine. Miezi 11 huoni pengine wamekaa vikundi vikundi, wanacheza keram, wanacheza dumna, wanacheza karata, wanacheza onekana masimu. Huoni katika miezi mingine. Wa ufahamu wao mkubwa ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukifika, ndio utaona kutembea mitaani, kila kona utaona zimepangwa zile meza za mashindano ya kera. Kwa hakika Waislamu hao bado hawajafahamu mwezi wa Ramadhani, bado hawajui kwamba mwezi wa Ramadhani tofauti na miezi mingine, sio shahru llaib wallahu wa tadyi'u alwaqt, sio mwezi wa Muislamu kujishughulisha na michezo na mambo ya upuzi ya kupoteza wakati. Ni shahrun mubarakun. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akijenga sisi kiufahamu na kifikra. Kwanza ujue kwamba mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine. Kubali hili kwanza, moyo wako ukikubali kwamba mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine, akili yako ikikubali kwamba mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine, sasa hapo ndio tutaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kweli utaona mimi mwezi wa Ramadhani naishi maisha tofauti na miezi mingine. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam anatupenda sana, na mapenzi yake makubwa ni kutufundisha sisi katika mwezi wa Ramadhani, je, tufanye nini katika mwezi mtukufu? Shahrun mubarak, ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna baraka nyingi. Je, vipi tutazipata baraka hizi? Vipi Muislamu atafanya bidii ili akusanye baraka hizi na thawabu nyingi na malipo mengi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika hadithi hii ametuelezea mambo Manne muhimu ya Muislamu ajue tofauti ya mwezi wa Ramadhani na mwezi mwingine. Ni hadithi moja tu peke yake leo. Mambo manne ametuwekea wazi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili Muislamu mwanzo wa mwezi wa Ramadhani ajue kwamba mimi naishi katika mwezi ambao ni tofauti na miezi mingine. Jambo la kwanza kuonyesha tofauti ya mwezi wa Ramadhani, asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuftahu fihi abwabu samaa. Katika riwaya tuftahu fihi abwabu aljinan. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhan anawaamrisha wale malaika wa pepo, malaika wa janna, anawaamrisha wafungue milango yote ya janna ni wazi kabisa. Al-abwabu athamania, milango minane ya pepo inafunguliwa ile usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani. Tofauti kubwa hii, hupati kazi hii katika miezi mingine. Milango ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala haifunguliwi katika mwezi wa Rajab wala mwezi wa Shaaban wala mwezi wa Dhulhijja. Hii ni hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa tughlaqu fihi abwabu an-niran, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha malaika wa moto wa Jahannam wafunge ile milango ya moto wa Jahannam yote ifunge. Na kazi hii inafanyika katika mwezi wa Ramadhani pekee yake. Tofauti kubwa hii, ndugu yangu Muislamu, lazima ujenge katika ufahamu wako kwamba mimi niko katika mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia milango ya pepo yote kwa wazi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na huruma yake kwetu sisi ummati Muhammad amefunga milango ya moto wa Jahannam yote. Mal hadaf min hadha, je, kuna lengo gani katika kufunguliwa milango ya pepo na ifunge milango ya moto wa Jahannam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiweka wazi kabisa katika kutafsiri maana ya kufunguliwa milango ya pepo na kufunga milango ya moto wa Jahannam. Asema katika hadithi sahihi ya unapofika mwezi wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha malaika atangaze kwa sauti kubwa kabisa akisema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Malaika anatangaza katika mwezi wa Ramadhan, mwanzo wa mwezi wa Ramadhan, ile usiku wa kwanza, ya baghi alkhairi aqbil, wewe Muislamu ambaye kwamba umejiandaa umejipanga kufanya mambo ya kheri katika mwezi wa Ramadhani, basi fanya bidii, zidisha bidii, milango ya kheri iko wazi kabisa. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi na kungojea wewe ili ufanye ushindane katika mambo ya kheri, uingie katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya baghi sharri aqsir, na wewe unaofanya au uliopanga kufanya mambo mabaya katika mwezi wa Ramadhani, mambo ya upuzi, mambo ya kupoteza wakati, kucheza michezo, kukesha katika kuangalia michezo, kuangalia sinema, kuangalia vipindi, aqsir. Unaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acha kufanya hivi, jiepushe kabisa, badilisha timetable yako ya michezo katika mwezi wa Ramadhani, weka timetable nyingine ya kheri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefunga milango ya moto wa Jahannam Hataki kabisa Waislamu waingie katika moto wa Jahannam. Anataka Waislamu wote katika mwezi wa Ramadhani waingie katika pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, unajua ndugu yangu Muislamu, kheri hii kubwa, kheri hii ya mwezi wa Ramadhani kwa kiasi ya Waislamu waingie katika pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amefungua wazi kabisa milango ya pepo. Ni mimi na wewe kufanya bidii, ya baghi alkhairi aqbil, ni mimi na wewe kushindana katika kufanya mambo ya kheri, kuzidisha ibada, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mchana wa mwezi wa Ramadhani na usiku wa mwezi wa Ramadhani. Ni wangapi katika sisi bado tuko mwanzo wa mwezi wa Ramadhani? Je, tukijiuliza hapa ni watu wangapi ambao wakati huu ambao tumekaa hapa kila mmoja ishapanga timetable yake ya mwezi mzima wa Ramadhani, timetable ya kusoma Qur'ani kwa siku nitasoma Qur'ani juzu ngapi? 1, 2, 3. Nitamaliza msahafu kwa siku ngapi? Ikiwa mwaka jana nilikuwa nasoma juzu moja kwa kiasi kwa kila siku, mwaka huu nitazidisha juzu ngapi? Timetable yako ya swala za sunna za mchana na usiku, hiyo imepanga timetable kwamba katika mwezi wa Ramadhani nitafanya bidii ni swali salatu duha, salatu duha isinipite kabisa, swala za sunna kablia na baadia ambazo zinafuatana na swala za faradhi. Hiyo imepanga katika timetable yako ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo umepanga katika timetable yako ya Ramadhani, katika swala zako za usiku utaswali vipi? Baada ya kuswali salatu tarawih usiku utaswali raka ngapi za ziada? Usimame mbele Allah subhanahu wa ta'ala, uzungumze na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannasu niyam, watu wamelala wote, wewe peke yako ndio umesimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo umepanga katika jadwali yako, timetable yako mwezi wa Ramadhani, kwa siku utamtaja Mwenyezi Mungu mara ngapi? Ukae chini ufanye dhikri kwa adhkar tofauti tofauti. Pia umepanga katika timetable yako mwezi wa Ramadhani, utawasaidia maskini wangapi ili watoe katika shida na matatizo, wale wasiojiweza katika jamii. Malasafi shadid, utapata wengi wetu mpaka sasa hakuna kabisa ile jadwal ambayo kwamba tumeandika maandishi, mimi kwa siku lazima nisome juzu mbili, nisome Qur'an juzu mbili. Kufika jioni usiku naangalia, je, nilisoma juzu mbili? Nilimaliza? Mbona sikumaliza? Kuna matatizo gani hapa? Nishughulishwa, nilikuwa sokoni, nenda mahali fulani, basi kesho lazima nijirekebishe, juzu zangu mbili lazima nihakikishe nimemaliza kwa siku. Hii ndio maana ya shahru Ramadhana shahrun mubarak, ni mwezi ambao kwamba baraka zake ni nyingi, baraka za ibada. Baraka katika lugha ya Kiarabu inamaanisha ziada na ziada, ndio baraka, kuzidisha. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa mimi na wewe tuko mwanzo wa mwezi wa Ramadhani na mpaka sasa bado hatujapanga timetable yetu ya ibada ya mwezi wa Ramadhani, kwa hakika bado hatujafahamu tofauti ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, kwa sababu miezi mingine hakuna timetable ya ibada, wafanya tu kama kuswali waswali, wengine hata kuswali hawaswali. Lakini mwezi wa Ramadhani, ili uone tofauti kweli, mimi katika maisha yangu mwezi wa Ramadhani ni pale ukiwa umeandika jadwali yako, timetable yako ya kila siku, Kila dakika nitafanya nini? Shahrun tuftahu fihi abwabu aljanna wa tughlaqu fihi abwabu aljahim. Mambo mawili haya ambayo ni hasa katika mwezi wa Ramadhani, ni tofauti na miezi mingine. Kufunguliwa milango ya pepo na kufunga milango ya jahannam katika mwezi wa Ramadhani hasa, huwezi ukapata katika miezi mingine. Jambo la tatu katika hadithi hii, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kutuonyesha tofauti ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, atuambia watughlaqu fihi ash-shayatin. Mwezi wa Ramadhani mashaitani wote wanafungwa. Mashaitani ambao ni a'dau al-insan, wale maadui wakubwa hasa kwa Muislamu, yule adui mkubwa Muislamu ni shaitani. Mwezi wa Ramadhani unapofika, katika barakati za mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mashaitani wote wanafungwa. Hakuna shetani, hakuna shari katika mwezi wa Ramadhani, hakuna mambo mabaya. Yote haya Mwenyezi Mungu atufanyia sisi kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na huruma zake kutupenda sisi ummati Muhammad, mpaka wale maadui pia wanafungwa kando, ili Muislamu apate nafasi ya ziada ya kuzidisha kufanya ibada. Ikiwa shetani wako alikuwa ni shetani wa kuangalia mpira, basi alifungwa huyo, hayupo tena. Shetani wako ni shetani wa kucheza kera, kucheza michezo, shetani ishafungwa. Shetani wako ni shetani wa kukaa maskani na kupiga stori bila faida, ashafungwa shetani. Kwa nini? Ili Muislamu apate nafasi ya ziada ya kufanya ibada kwa wingi. Ndio utaona mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, misikiti inajaa, misikiti inajaa na wale almusallun maswali mpaka nje. Tena salatu alfajri sio jambo la kawaida kuswalia salatu alfajri mpaka nje kabisa, ni mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu wale ambao kwamba walikuwa wakishughulishwa na sheitani, ni mwezi wa Ramadhani sheitani amefungwa, ndio wamepata nafasi na wao kuingia misikitini. Tughlaqu fihi maradatu shayatin, shetani wote wanafungwa. Swala muhimu baadhi yetu tumejiuliza, ya ustadh, watuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shetani amefungwa, lakini bado tunaona watu bado wako katika mambo ya upuzi, bado wengine wanacheza kera, wengine hawasali salatu tarawih, wengine hata kusali swala jamaa wanachelewa, hawasomi Qur'an. Na shetani amefungwa. Mbona bado yale zile tabia ambazo zilikuwa kabla mwezi wa Ramadhani zinaendelea? Jibu moja kwa moja, Allah anatuambia subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Mwanadamu ana sampuli mbili ya maadui, aduwwun kharijun wa aduwwun dakhil. Ana adui wa nje na adui wa ndani ya mwili wake. Adui wa nje ni shaitani, adui wa ndani ya mwili wake ni nafsi yake. Ni nafsi inakupiga vita, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la ammaratun bisu, nafsi yako inakuamrisha kufanya mambo mabaya, mambo matatu. Sasa usimlaumu shetani, shetani hayupo tena sasa.
Na jihadi kubwa ni jihadi nafsi, upambane na nafsi yako. Usike bwana, mbona wasema shetani amefunga kisha bado watu wanafanya machafu. Ni nafsi yako, bado hujapambana na nafsi yako. Na haya ndio malengo makubwa ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Kufunga Ramadhani sio kufunga chakula na kufunga kuacha kula na kunywa. Kufunga mwezi wa Ramadhani ni kufunga nafsi yako na mambo ya haramu yote. Ufunge mwili wako na mambo ya haramu yote, wachane nayo. Hapa ndio kuna kazi kubwa ndugu zangu Waislamu. Ukimwona Muislamu amefunga na bado yeye yuko katika mambo ya upuzi, anacheza michezo, Waislamu anaswali salatu tarawih, yeye amekaa anacheza kera, anacheza dumna, anafuatilia mipira katika TV, anaangalia vipindi vya sinema, huyu bado kwa hakika hajafunga saumu ya mwezi wa Ramadhani, bado hajafunga ile saumu aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Ramadhan ni shahrun mubarak, ni mwezi tofauti na miezi mingine. Yeye bado hajafunga ile saumu ya kweli kabisa. Laisa as-siyamu bitarki at-ta'ami wash-sharab, innama as-siyamu saumu al-jawarihi anil muharramat. Kufunga sio kufunga kuacha kula na kuacha kunywa kwa kiasi. Uhakika kufunga, ukweli wa kufunga, ndugu yangu Muislamu, ni Muislamu kufunga mwili wake wote na mambo haramu, alazimishe mwili wake ujiepushe na mambo haramu. Macho yako yafunge na kuangalia mambo haramu, masikio yako ufunge na kusikia mambo haramu, mdomo wako ufunge na ulimi wako kusema maneno ya haramu, mwili wako wote ufunge na mambo ya haramu. Hii ndio tofauti kubwa ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ila hakuna tofauti. Ukiona maisha yako ni yale yale tunaishi ulipokuwa kabla mwezi wa Ramadhani, ulikuwa masengenya, unasema uongo, unadanganya watu, na unafunga Ramadhani bado unaendelea kusengenya, kusema uongo, unadanganya watu katika biashara, biashara za haramu. Wewe kwa hakika bado hujafunga siyamu haqiqi, ile somo alosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun min ta'amihi wa sharabihi. Muislamu anayefunga kisha anaendelea kusema uongo, kudanganya watu, kusengenya, naye amefunga, sema nimefunga, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia Allah subhanahu wa ta'ala hataki saumu yako. Allah hataki saumu ya kuacha kula na kuacha kunywa kwa kiasi, hiyo sio saumu. Falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Allah hataki saumu hiyo, saumu ya kuacha kula na kunywa. Hata mtoto mdogo pia anaacha kula, mtoto mdogo pia anafunga miaka 7, miaka 8. Lakini saumu anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala ni saumu ljawarihi anil muharramat, uhakikishe nafsi yako imekubali kufunga mwili wote, mwili wote ufunge na mambo ya haramu. Allah subhanahu wa ta'ala ametusaidia, ametufungia sheitani, lakini bado ametuachia mtihani mmoja tuko nao, ni mtihani wa nafsi zetu. Nafsi bado zinafanya kazi yake. Jambo la nne la mwisho katika hadithi hii kuonyesha tofauti ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihi laylatun khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurima alkhaira kullu. Mwezi wa Ramadhani ni tofauti na miezi mingine. Fihi laila, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na rehma zake na huruma zake kwa sisi ummati Muhammad ametuwekea katika mwezi wa Ramadhani usiku moja, lailatun wahida, siku moja peke yake, khairun min alfi shahr. Usiku moja huu ni bora zaidi na ni nzuri zaidi kushinda miaka yako utakaoishi yote hapa duniani. Ile miaka utakaoishi bado utakazofanya miaka 60, miaka 70, basi haufikii usiku huu moja peke yake. Usiku moja ukifanya ibada, ukibahatika ukipata usiku huu, basi wewe umefaulu katika maisha yako yote. Khairu min alfi shahr. Alfu shahrin ni miaka zaidi ya miaka 80. Alfu shahr, siku moja tu peke yake, na usiku huwezi ukapata katika miezi mingine. Fihi ni katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Fursa hii ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Hakuna Lailatul Qadri katika mwezi wa Rajab wala mwezi Shaaban wala Shawwal wala Dhulhijja. Fihi maana fi Ramadhana lailatun khairun min alfi shahr, usiku moja tu peke yake unatofautisha maisha yako ya kuishi katika ulimwengu huu. Hata ukaishi miaka 70 huwezi ukafikia usiku mmoja peke yake. Sisi ummati Muhammad, maisha yetu tukiishi sana miaka 70. Ukimwona mtu ameshapita 70, basi ametoa ni kama bonus, namalizia maisha. Lakini wengi wetu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi sahihi, a'maru ummati baina 60 wa 70, maisha ya umma wangu wanaishi baina ya miaka 60 na miaka 70. Ndio umma wangu wanaishi miaka katika maisha umri wao. Sasa wewe ukifikisha ziada 70, basi ujue kwamba bado Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua tena ili upate kufanya ibada zaidi na uzidishe akaunti yako ya kesho siku ya akhera. Sasa lailatun wahida, usiku mmoja huu, ndugu yangu Muislamu, usingojee mpaka tufike kumi la mwisho ndio tuanze kukumbushana. Kumi la mwisho limefika, kwa hivyo kuna siku muhimu, fanyeni bidii. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakijitayarisha na Lailatul Qadri, ule usiku wa kwanza wa Ramadhani, usiku wa kwanza, ile tarehe moja inaingia kesho, ule usiku wa kwanza wanajiandaa maandalizi ya Lailatul Qadri, wanaomba dua, Allahumma ballighna Lailatul Qadr, Allah kama uliotufikisha katika mwezi wa Ramadhani na utupe uhai kuishi mpaka tufikie Lailatul Qadr, usiku muhimu katika maisha ya Muislamu. Hakuna usiku unafanana na usiku huu, ndugu yangu Muislamu. Sasa hivi maandalizi yanaanza, kinyume na sisi utaona Muislamu akianza mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza anafanya bidii ibada, anashindana kusoma Qur'ani kwa wingi, kuswali sala za sunna, sala za usiku. Ikifika kumi la pili anaanza kusikia uvivu sasa, Anapunguza ile spidi yake ya kumi la kwanza. Kifika kumi la tatu la mwisho ndio anaaga msikiti, haonekani tena katika swala, anakimbizana na masoko na maduka kwenda kufanya shopping ya sikukuu. Kumi la mwisho ambalo ndilo kumi muhimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndani yake kuna usiku muhimu ambao haufanani na katika siku nyingine au katika maisha yetu. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa usiku huu, man hurima khairaha faqad hurima alkhaira kullah, yule Muislamu atakayekosa faida ya usiku wa Lailatul Qadr, khairi ya usiku wa Lailatul Qadr na faida yake na zawadi kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo amepata hasara katika maisha yake yote. Khasira fi dunya wal akhirah, hasara hapa duniani na kesho akhira, kwa sababu ya kukosa usiku muhimu, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile anavyotupenda, atuwekea wazi kabisa ile hasara kubwa wale watakaopata, bado wao wako katika michezo, wanaendelea kucheza keramu na kucheza mipira na kuangalia mashindano ya mipira na masenema na mambo mengine, na Lailatul Qadr inaingia na wao hawajui. Wengine wanashindana madukani kutafuta nguo za sikukuu na zawadi ya sikukuu. Yule atakayekosa usiku huu basi ndio amekosa katika maisha yake yote, amefeli, kwa sababu hujui Ramadhani inakuja utafikia au hufikii. Kuna hakika kabisa fursa ni sahihi, fursa ni sasa hivi. Tumeanza mwezi wa Ramadhani, kuzidisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua zako zote, hasa ukiwa katika sijda, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ballighna lailatal qadr wawaffiqna qiyamaha imanan wa ihtisaban, kama alivyosema Mtume Muhammad sallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muislamu ambaye kwamba atasimama katika usiku wa Lailatul Qadr afanye ibada, awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake yote. Hii ni moja tu katika zile zawadi nyingi kubwa. Huu ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrun mubarak. Kutoka hapa ndugu yangu Muislamu, utoke na fikra nyingine mpya, ufahamu mpya wa mwezi wa Ramadhani, sio uliofahamu wa zamani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa michezo, mwezi wa kula sana, mwezi wa kulala sana mchana, kukesha usiku. La, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia kuwa na ufahamu kubwa zaidi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka nyingi, ni mwezi wa mashindano. Islamu kushindana katika kufanya ibada, kushindana katika kusoma Qur'an, kushindana katika kusali swala za sunna, kushindana katika kutoa sadaqat usiku na mchana. Ukifanya hivi basi kwa hakika ndugu yangu Muislamu, wewe umeanza mwezi wako mtukufu wa Ramadhani ukiwa kwa hakika utafunga na utaishi maisha aliyoishi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.